Karibu sana katika sehemu hii ya 14 ya simulizi nzuri itwayo Sikio la Kufa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Lovi Pius Kijogoo ambaye anapatikana kwa nambari ya simu 0757 23 83 04. Mr. Director Oen ndo ambaye nipo ndani ya studio za Simulizi Mix nikiendelea kufanya kazi hii ya kusimulia, na ni kazi hii nikiwa nimepewa na Simulizi Mix Entertainment ambao wao ndo waandaaji, lakini pia kupitia wao utaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi ambazo wameziandaa, na siku nyingine bali ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix na channel ya Simulizi Mix 5 in 1, lakini pia katika application ya Simulizi Mix ambayo inapatikana Play Store bure kabisa. Kujua mengi kuhusu wao wa follow Instagram @Simulizi Mix. Katika sehemu ya 13 tuliishia wakati John amepokea ujumbe kutoka kwa mke wake akimuhitaji kwamba aweze katika kituo cha afya Kariakoo. Wakati huo huo akiwa amepokea simu kutoka kwa Salome ambaye yupo Mbagala akimwambia pia aweze kufika katika kituo cha afya pia. John alifanya nini? Tunaendelea hapa katika sehemu ya 14 ya simulizi yetu Sikio la Kufa. John alijiona yupo katika mtego ambao ni hatari sana kwa ndoa yake. Aliamua kusimama baada ya kuona kiti kimekuwa kichwa, yaani hakikaliki kabisa. Masaa nayo yalizidi kusonga mbele ili maisha yapate kuendelea kwa wakati. Hatimaye ilitimia mida ya saa 6 kamili za mchana ndipo John akaamua kuingia ndani ya gari huku akisema, inabidi nifanye maamuzi magumu. Sasa naelekea kwa mke wangu. Nasema hivi, liwalo na liwe, kwani nilizaliwa siku moja na hii pumzi itaondoka siku moja. Kama Salome ataamua kuniumbua leo, sijui nitaficha wapi sura yangu. Naona wazi kabisa naenda kuvunjiwa heshima yangu. Acha nione nini hatima yake. Baada ya sekunde kadhaa, John alikuwa amefika kwenye zahanati aliyokuwepo mke wake. Aisha alipomuona tu mumewe amefika, ilibidi amuulize kwamba, jamani John, mume wangu, ulikuwa wapi muda wote huu? Yaani nimewekwa kama kichekesho hapa eh? Kila mtu anakuja na mume wake isipokuwa mimi tu. Kikweli umenitia aibu sana mume wangu. Kwa nini umeshindwa kutambua na kuthamini upendo wangu? Najua siku nitakayoondoka katika uso huu wa hii dunia utalia sana na kutamani upendo wangu, ila haitawezekana mimi kuamka tena. John alikuwa mpole ghafla baada ya maneno yale ya busara kutoka kwa Aisha. John aliamua kujikaza kiume, akafungua kinywa chake na kusema maneno haya. Hapana jamani, mke wangu, sio kwamba nimechelewa makusudi. Kumbuka leo wateja walikuwa ni wengi sana, ndio maana nikaona nivumilie kidogo ili wapungue. Basi naomba unisamee kama nitakuwa nimekwaza mama kijacho wangu. Aisha alihudumiwa vyema huku akipimwa vipimo mbalimbali kuhakikisha usalama wao na wa mtoto wao aliyeko tumboni. Walipomaliza waliingia ndani ya gari, safari ikaanza kurudi katika biashara zao. Salome alisubiri muda mrefu sana, lakini John hakuweza kufika katika eneo lile la kituo cha afya. Salome alifura sana, sura yake ilibadilika na kuwa kama vile mbogo. Akaamua arejee nyumbani. Salome akiwa njiani alianza kuzungumza mwenyewe kana kwamba anamsimulia mtu. Alisikika akisema, kwa nini shemeji amekataa kuja kituo cha afya ili mimi nipate kuhudumiwa? Kwa hiyo siku hizi kapunguza upendo kwangu eh? Hapana, siamini kama ni kweli. Yawezekana alibanwa na kazi. Ila naenda kumueleza Peter ukweli kuhusu mimba hii, kwa sababu nimegundua upendo alionao Peter ni wa dhati kabisa. Nimedhamiria kujitosa kwenye dimba kinagaubaga kumueleza Peter ukweli wangu. Baada ya sekunde kadhaa kupita, Salome alikuwa amefika nyumbani tayari. Hakutaka kupoteza muda kabisa, moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha Peter. Alifika tu na kujilaza kitandani katika hali ya uchovu. Peter akaanza kumpepea Salome kwani joto lilikuwa ni kali sana siku hiyo. Salome naye akajilaza kifuani kwa Peter na kuanza kudeka mithili ya mtoto mdogo. Walionekana tabasamu nzuri kila wakutanapo pamoja na kukumbatiana kwa ukaribu kabisa. Salome alikaa kimya kwa sekunde kadhaa. Kumbe kuna vitu alikuwa akivitafakari katika nafsi yake. Salome alijigundua kuna siri nzito iliyouchoma moyo wake taratibu. Hivyo ili aunusuru moyo wake lazima aitoe nje siri hiyo. Salome alichukua mikono yake akaiweka katika kifua cha Peter huku akisema maneno haya. Peter mpenzi wangu, nakupenda sana kila wakati na kila saa. Nakupenda kuliko kitu chochote unachokijua. Kamwe sitajutia maamuzi yangu ya kuwa na wewe, bali nitaendelea kufurahia penzi lako la milele. Kimya kilitawala kidogo, huku wawili hao wakinyweana ndimi zao katika hali ya utulivu kabisa. Peter alikuwa ametulia tuli akimtazama jinsi Salome alivyoonyesha ustadi wake katika kunyonya ndimi ya mwenzi wake. Salome alipoona Peter kakolewa haswa na hisia za kufanya tendo hilo zikawa zimembana, ndipo Salome akatumia wasaa huo kuzungumza yaliyo ndani ya mtima wake. Salome alisita kidogo kisha akajikooza, ndipo akaanza kuzungumza kwa utulivu kabisa. Naomba unisikilize kwa umakini sana Peter wangu. Siku zote ukweli humweka mtu huru, na hata siku moja dunia haiwezi kabisa kumficha mnafiki. Huwa kuna siku tu ikiamua inamuumbua. Sasa Peter wangu nisikilize, najua kabisa unaweza usinielewe na kuniona mimi ni malaya wa kutupwa, nisiyestahili kabisa kuendelea kuwa hai tena katika dunia hii iliyobeba mambo mengi matamu na machungu. Peter mpenzi wangu, kumbuka mwanzo nilikwambia kwamba nina mimba yako, ila haikuwa kweli, nilikuwa ni kama nakudanganya. Samahani Peter, naomba utulie hivyo hivyo nimalize kukueleza kisha ufanye maamuzi. Naona umekasirika sana. Kama utaamua kuniua basi nitashukuru kwa sababu nakupenda sana. Peter mpenzi wangu, hii mimba niliyobeba katika tumbo langu nilipewa na shemeji yangu. Naomba unisamee, nimekueleza siri nzito, ila sijui kama una kifua cha kuitunza siri hiyo. Salome machozi yalianza kumbubujika, akashindwa kuendelea kuzungumza, ndipo Peter akaanza kumbembeleza huku akimfuta machozi na kumsihi anyamaze apate kuendelea kuzungumza. Hakika Salome alitulia, ndipo akaendelea kusema kwamba najua nimekuwaza sana Peter wangu. Kumbuka na mimi ni binadamu, hivyo sijakamilika. Natamani sana tuishi pamoja kama mke na mume. Japo nina mimba ya mtu mwingine, msamaha wako pekee ndio utakaorejesha amani pamoja na furaha ndani ya moyo wangu. Niko hapa ili nisikie kauli yako juu ya hili jambo, na kuomba rudisha moyo wako nyuma ili unisamee mimi mpenzi wako na mke wako wa siku zijazo. Wakati Salome akizungumza maneno hayo, Peter alikuwa ameinamisha kichwa chake na kutazama chini, kumbe machozi yalikuwa yakimdondoka. Ndipo akajiweka vizuri huku akiyafuta machozi yale, kisha akafungua kichwa chake na kuanza kuzungumza kwamba Salome wangu, kwa jinsi ninavyokupenda hata wewe mwenyewe ni shahidi. Nimeliona chozi lako ulilolimwaga mbele yangu likiwa na maana kubwa kabisa ndani ya moyo wangu. Na kuomba usiwe na mashaka na wala usifadhaike ndani ya moyo wako. Mimi Peter nipo kwa ajili yako, sitakuwa tayari kukuacha, labda kifo ndio kinaweza kututenganisha. Hivyo nakuomba twende ukatoe hiyo mimba. Baada ya hapo tuanze mipango ya ndoa yetu mapema sana. Salome aliposikia maneno hayo alitabasamu ghafla huku akisema, Peter wangu, niko tayari tuende hata muda huu tukaitoe mimba hii. Maana nakusikiliza sana we mpenzi wangu. Nami nakubaliana na ushauri wako kwamba nikaitoe mimba hii ili tuanze mipango ya harusi. Bila ya kupoteza muda, Peter pamoja na Salome walielekea kwa Bibi Jessica. Alikuwa ni maarufu sana kwa tiba za asili. Baada ya dakika kama 20 wakawa wamefika. Walipokelewa na kijumba kidogo kilichoezekwa nyasi chakavu, ndipo Peter akaanza kubisha hodi. Hodi hapa. Hodi wenyewe. Ndipo ikasikika sauti nzito ya kikongwe ikisema, karibuni mpaka ndani. Baada ya kuwa wameshaingia, walianza kueleza shida yao kwamba wanahitaji dawa ya kutoa mimba. Basi bibi aliwaambia wampe shilingi 3,000 tu. Peter akatoa kiasi hicho cha pesa na ndipo wakahudumiwa. Na ndipo akakabidhiwa dawa, wakapewa masharti kwamba dawa ile jua likizama tu ndio wakati wake sahihi wa kunywa. Peter pamoja na mpenzi wake walianza safari ya kurudi nyumbani, ila waliofika tu Salome alienda jikoni na kuanza kuandaa chakula. Ilipofika jioni akaandaa ile dawa yake kisha akainywa kama alivyoelekezwa na yule kikongwe. Hatimaye ilitimia mida ya saa 2 kamili usiku, John pamoja na mkewe walikuwa wamerejea nyumbani sasa kutokea kazini. Walipofika walianza kuwajulia hali Peter pamoja na Salome, na baada ya hapo Aisha alielekea chumbani kwake kuoga ili kuweka mwili wake safi. Chakula kilikuwa tayari, familia nzima ikawa imeshafika katika meza maalum kwa ajili ya chakula.
Wakati wakiendelea kupata chakula, walikuwa wakijadiliana masuala ya kisiasa yaliyokuwa yanaendelea hivi sasa hapa nchini. Salome alikula kidogo kisha akasimama na kuelekea chumbani kwake. Salome tumbo lilianza kumvuruga. Alikuwa akisikia maumivu makali sana tumboni na alivumilia akijua kwamba ni mimba inataka kutoka. Maumivu yalizidi kuwa makali, uvumilivu ukamshinda, ikabidi aelekee chooni huku akiwa amesambua nguo zake zote na kubaki mtupu. Alikaa muda mwingi chooni akisubiri mimba hiyo itoke, lakini haikuwa rahisi kama alivyotegemea. Salome alianza kulia huku akisema, "Jamani tumbo, jamani tumbo, mama yangu nakufa mimi leo, uwi, tumbo linaniuma hili, tumbo linaniua hili." Maumivu ya tumbo yalizidi kumpamba moto, ikabidi Salome aende mlangoni kwa dada yake na kuanza kugonga. Aisha alifungua akamkuta Salome kalala chini huku akilia kwamba, "Tumbo jamani dada yangu, tumbo linaniuma sana tumbo. Nafia hapa chini mdogo wako mimi." Aisha alimwamsha mumewe kisha akachukua gari na kumkimbiza Salome katika kituo cha afya kilichopo Temeke. Kumbuka ilikuwa ni usiku wa manane. Walifanikiwa kufika salama mara moja. Salome alianza kupewa matibabu, ila daktari aligundua kwamba Salome katoa mimba. Ilipofika asubuhi, Salome akawekwa katika chumba cha upasuaji, wakaanza kumsafisha na kutoa uchafu wote. Baada ya kumaliza zoezi hilo, walimrudisha katika wodi ambalo alikuwa amelazwa. Baada ya dakika kadhaa kupita, daktari alikuja katika kitanda cha Salome, ndipo akaanza kuyafunua makaratasi kisha akasema, "Jamani, poleni sana kwa kuuguza." John pamoja na Aisha wakaitikia kwa pamoja kwamba asante sana dokta, tushapoa na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba mgonjwa anaendelea vizuri. Daktari alinyamaza kidogo kwa sekunde kadhaa kisha akaendelea kuzungumza. Sasa jamani, inaonekana ndugu yenu alijaribu kutoa mimba kwa njia za kienyeji ila ikashindikana, na ndio maana tumekuta kizazi chake kimeoza vibaya sana. Tukaamua kukikwangua na kukitoa chote, hivyo mpaka sasa hana kizazi tena. Majibu hayo ya daktari yalimfanya Aisha adondoke mzima mzima mpaka chini na kupoteza fahamu. Kwa upande wa John, alianza kutetemeka kwa hofu huku kijasho chembamba kimchuruzika katika makwapa yake. Salome yeye machozi yalianza kumchuruzika kisha akaichukua simu yake ya mkononi na kumtumia Peter ujumbe mfupi wa maandishi uliosomeka hivi: Mpenzi wangu Peter, nashukuru naendelea vizuri. Kuhusu ile mimba ulioniambia niitoe ili uweze kunioa, imeniletea matatizo makubwa, kwani imesababisha kizazi changu kioze na wamekitoa chote. Kuanzia wakati huu ninavyoandika ujumbe huu, mimi sitaweza kubeba mimba tena mpaka siku nitakayoiaga dunia hii na kuelekea mbinguni kwa Baba kwenye makao yangu ya milele. Peter akiwa katika banda la kuku akiokota mayai, aliona ujumbe mfupi wa maandishi ukiwa umeingia katika simu yake. Alipofungua anakuta umetoka kwa Salome. Alikaa chini kwa utulivu kisha akaanza kusoma. Mpenzi wangu Peter, nashukuru naendelea vizuri. Kuhusu ile mimba ulioniambia niitoe ili uweze kunioa, imeniletea matatizo makubwa, kwani imesababisha kizazi changu kioze, wamekitoa chote. Na kuanzia wakati huu ninavyoandika ujumbe, mimi sitaweza kubeba mimba tena mpaka siku nitakayoiaga hii dunia na kuelekea mbinguni kwa Baba kwenye makao yangu ya milele. Peter baada ya kumaliza kusoma ujumbe huo alishtuka sana, huku akizivuta pumzi zake kwa fujo kisha kuzitoa nje taratibu. Peter alishika simu na kuanza kuujibu ujumbe ule. Nashukuru sana mpenzi wangu, kwani ujumbe wako nimeupata, ila sitaweza kuishi na mwanamke ambaye hana kizazi. Kumbuka nami natamani sana kuitwa baba, hivyo leo ndo itakuwa mwisho wa mapenzi yetu mimi na wewe. Tafuta mwanamume mwingine atakayeweza kuivumilia hali hiyo ulionayo. Nikimaliza tu kuandika ujumbe huu na beba begi langu na kuondoka hapa nyumbani. Hivyo sidhani kama ipo siku tutaonana tena tukiwa hai. Hivyo nikutakie maisha mema. Ni mimi Peter, mpenzi wako wa muda mfupi. Salome akiwa bado analia pale kitandani, ndipo akaona ujumbe umeingia katika simu yake, akafungua na kuanza kusoma. Nashukuru sana mpenzi wangu, kwani ujumbe wako nimeupata, ila sitaweza kuishi na mwanamke ambaye hana kizazi.
Kumbuka nami natamani kuitwa baba, hivyo leo ndo itakuwa mwisho wa mapenzi yetu mimi na wewe. Tafuta mwanamume mwingine atakayeweza kuvumilia hali hiyo ulionayo. Nikimaliza tu kuandika ujumbe huu nabeba begi langu na kuondoka hapa nyumbani. Hivyo sidhani kama ipo siku tutaonana tena tukiwa hai. Hivyo nikutakie maisha mema. Ni mimi Peter, mpenzi wako wa muda mfupi. Salome alipomaliza kusoma ujumbe huo aliishiwa nguvu kabisa. Akashindwa kuongea kitu chochote, ila akayakodoa macho yake katika hali ya mshangao, ndipo akawa amepoteza fahamu. Je, ni kweli Peter ataweza kuondoka na nini hatima ya Salome aliyepoteza fahamu, lakini pia Aisha aliyepoteza fahamu? Shusha comment yako hapa chini ukiweza kutabiri nini kitakachoendelea. Aisha ataweza kujua ukweli wa mimba ya mdogo wake Salome kwamba ilitoka kwa mumewe? Sitaki kuongea mengi, uwanja ni wako msikilizaji wa simulizi hii katika YouTube channel. Hakikisha unashusha comment yako hapa chini. Hata kama unasikiliza audio unaweza ukaingia YouTube, lazima utaipata sehemu hii ikiwa ni sehemu ya 14 ya simulizi ya Sikio la Kufa. Ingia YouTube, search Sikio la Kufa 14, yani 14, utaipata. Nenda sehemu ya comment section, andika comment yako. Hata kama ulikuwa umepata audio, andika comment yako pale, basi tutaweza kuisoma kwa wakati huo na kuweza kujua uliweza kubashiri kitu. Asante na usikose kuwa nasi katika sehemu inayofuata ya simulizi hii kuweza kujua nini hasa kiliendelea katika maisha ya familia hii.